Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakwenda kumalizia na shairi ya siku, lakini kwanza naomba tusome Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza tunaishia mstari wake wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza tunasoma hadi 8. Inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka, kwa kuwa waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tutazungumza neno lisemalo kupana kile ulicho nacho. Mwambie aliye karibu yako, pana kile ulicho nacho. Biblia inasema ya kwamba ilitimia muda wa watu kwenda kusali, yapata saa 9 mchana. Petro na Yohana nao wakakwea kwenda hekaluni kwa mida hiyo ya saa 6 au saa 9 kwenda kusali. Lakini palikuwa na familia ambayo walikuwa na kiwete toka tumboni mwa mamai ambaye alizaliwa katika hali hiyo. Mara nyingi walikuwa wakimtumia kumweka katika mlango ambao ulikuwa ukiitwa Mzuri wa hekalu, ili kila atakayeingia kanisani aweze kumsaidia yule mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu huyu alipomuona Petro na Yohana wanafika pale, yule mtu alitarajia kupata kitu kutoka kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Biblia inasema ya kwamba wakamkazia macho, yaani Petro na Yohana wakamkazia macho. Na huyu kiwete pia akatarajia kupata kitu kutoka kwa wote wawili. Ndipo Petro akasema, tutazame sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Yule kiwete akaanza kuwatazama. Katika mtazamo wake yeye alikuwa anafikiri ya kwamba hapa wameniambia niwatazame, kuna kitu watanisaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Alisaidiwa kusaidiwa? Alisaidiwa. Usemi umeanza kwa wingi, lakini kufika sehemu ya kusaidiwa ukageuka ukaenda kwa umoja. Petro akasimama akasema, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa nini Petro iseme tulicho nacho na anatarajia kupata kwa watu wawili? Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Amen. Ulicho nacho sicho nilicho nacho, na nilicho nacho sicho ulicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Kilichomo ndani ya Petro ni tofauti na kilichomo ndani ya Yohana. Kwa ajili ya msaada waliamini ya kwamba tunaweza tukasaidia wote, lakini kwa ajili ya utoaji mtu anatoa kile alicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Petro akageuza kauli akasema ya kwamba hatuna fedha Wote wawili walijua ya kwamba tunaenda lakini hatuna fedha. Lakini kila mtu ana kitu ndani yake kilicho tofauti na mwingine. Akasema kwa wingi, hatuna fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ya kwamba na akatiwa nguvu, na yale mambo ambayo yalikuwa yanamfunga na kumfanya kuwa mlemavu yakalegea, yakamwacha, akasimama, wakamshika mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Tofauti ya Yohana na Petro ni hii. Wote walikuwa wanafunzi wa Yesu na wote walikuwa na vipawa, walikuwa na karama, lakini vipawa vilivyo tofauti. Petro ndiye aliyepewa funguo za kufunga duniani na mbinguni, kufungua duniani na mbinguni. Petro alijua ya kwamba kilicho ndani yake ni kikuu kuzidi kilichomo ndani ya Yohana. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Wanafalsafa wengine wanasema ya kwamba kauli aliyoitumia Petro ilikuwa kauli ya dharau. Kwa nini aseme nilicho nacho na kipindi wote wana uwezo wa kuponya, wana uwezo wa kufanya huduma? Kwa nini asiseme tulicho nacho kipindi mtu anatarajia kupata kwa wote? Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ndipo pana shida ya kanisa na hapa ndipo pana shida ya huduma. Kila mtu amepokea kipawa tofauti na mwingine, na vipawa viko kwenye viwango. Vipawa vinaweza vikawa katika tabaka tatu. Kuna kiwango cha chini, kiwango cha katikati na kiwango cha juu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wote hawakuwa katika kiwango kimoja. Walikuwa na vipawa wote, walikuwa wote na viwango, lakini viwango tofauti. Hivyo naamini miujiza aliyofanya Yohana na ya Petro inalinganishwa? Hakuna. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Katika kundi zote ambazo tuna hudumu, tuko na vipawa vilivyo tofauti, na hivyo vipawa vinazidiana. Kwa hiyo kila mtu atoe kile alicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Petro kwa nini aseme ya kwamba nilicho nacho ndicho nikupacho? Yaani aliona ya kwamba ndani ya Yohana hamuna kitu? Hapana, hakuona ndani ya Yohana hamuna kitu. Lakini katika mtazamo na ufunuo wa kiroho aliona ya kwamba ulikuwa muda wa zile funguo alizozipewa kufungua na kufanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana hakukuwa na funguo, na yule mtu alikuwa amefungwa. Nani afungue sasa? Jina la Bwana libarikiwe. Ni yule aliye na funguo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Petro akafungua, akasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Yule kipofu akasimama. Biblia inasema ya kwamba akaingia ndani ya hekalu, akaanza kurukaruka na kushangilia kwa sababu amefunguliwa. Bwana atukuzwe sana. Leo tutafanya aina tatu za maombi. Neno tunaishia hapa. Tunatoa kile tulicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaanza kuombea watoto. Watoto wapite mbele. Watoto. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika. Shangwe ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika. Njoo mchungaji Lawi.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika. Utoe kile ulicho nacho. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe kwa Bwana Yesu. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, wewe ni Mungu mtakatifu, ulisema kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, maana
Baba, katika jina la Yesu, tazama tunasimama mbele zako. Tazama ulipokuwa hapa duniani, watu walikuletea watoto wadogo ili upate kuwagusa, lakini wanafunzi wako wakawakemea, wakasema ya kwamba msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni watoto kama na hawa.
walio kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Ninawaweka watoto hawa mikononi mwako kama ulivyowapenda. Bwana Yesu, walitoa uhai wao kwa ajili yao kabla wewe hujapatikana katika dunia hii.
Ninawakabidhi watoto hawa mikononi mwako Baba, uwaguse, uwalinde. Naomba walindwe na wewe, walindwe mbele na nyuma, walindwe shoto kulia, walindwe chini na juu, uwapiganie katika hali zote mbaya ambazo zinaweza kusimama kinyume na mapenzi yako.
Herode akawachukia, akaangamiza watoto, lakini kipindi hiki Bwana ukasema waacheni waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Aliye kama mtoto ufalme wa mbinguni wake Bwana.
Baba, kuna watoto waliopo mahali hapa ambao pia wanafanya shughuli zingine, wanaenda mashuleni, wengine wanashinda nyumbani.
Ninawaombea baraka ya ulinzi watoto hawa ambao wamekaa chini, kila mmoja Bwana unajua jinsi alivyo.
Ninaomba walindwe na wewe Baba.
Bwana Yesu, uwabariki, utembee pamoja nao, wawe na akili shuleni, yote watafanyavyo Bwana kiwe na baraka kutoka kwako, amani yako na ulinzi wako Bwana, waendapo shuleni, walalapo, waamkapo, Kristo waendelee kulindwa nawe.
Tunawagawia uweza, tunawapa nguvu, tunawapa ulinzi, tunawapa ukingo kwa jina la Yesu. Nasema walindwe kwa jina la Yesu, wahifadhiwe salama kwa jina la Yesu. Baba, uwaonekanie kwa jina la Yesu, uwazunguke kwa jina la Yesu, wapiganie vita vya usiku, vita vya mchana, uwalinde mbele, uwalinde nyuma, uwalinde shoto, uwalinde kulia.
Asante kwa neema yako na upendo wako ambao ni mwingi juu ya maisha ya watoto hawa wapendwa. Tunawapenda Kristo, uwabariki. Baraka zako Kristo ziwe juu ya kila mmoja, baraka zako Bwana zikae ndani ya maisha yao, ili Bwana vipawa vilivyoko ndani yao Kristo vikatende kazi watakapokuwa watu wazima.
Baba, uendelee kuwalinda. Zoruba za kila aina zisiwaguse, zisiwapige, zisiwaone. Wafunikwe na damu yako, wafunikwe na uweza wako, wafunikwe na nguvu zako. Baba, uonekane kwa ajili ya watoto hawa, tunawakabidhi mikononi mwako.
Neema na amani na upendo wako Kristo ikatende kazi katika maisha yao usiku na mchana.
Asante Mfalme, nina matumaini ya kwamba Kristo utaonekana, utatenda matendo makuu, utatenda maishara na maajabu, utatenda miujiza, utaonekana kwa ajili yao.
Endelea pia kuwapa wazazi moyo wa hekima wa kuwafunza watoto hawa na kuwalea vizuri na kuwapa katika mafundisho mazuri ambayo yatawapa hekima watakapokuwa watu wazima.
Nina imani ya kwamba Kristo unasikiliza maombi yetu. Asante kwa sababu kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako.
Neema yako na upendo wako mwingi. Asante, asante Kristo.
Ni kupitia jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba kwa imani.
Amen.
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 Nahitaji vijana wanafunzi wote wasogee mbele.
Asante.
Kama umeshaombewa urudi. Wale wengine wanafunzi. Mungu kupita miungu yote, Mungu kupita ni wewe Bwana. Miungu yote, Mungu kupita kweli ni wewe Bwana. Mungu kupita miungu yote. Tukomboe muda. Mungu kupita kweli ni wewe Bwana. Kupita miungu yote, Mungu kupita kweli ni wewe Bwana. Mungu kupita miungu yote, Mungu kupita kweli ni wewe Bwana. Miungu yote, Mungu kupita kweli ni wewe Bwana. Mungu kupita miungu yote ni wewe Bwana. Kupita miungu yote ni wewe Bwana. Mungu kupita miungu yote ni wewe Bwana. Miungu yote ni wewe Bwana. Tuombe.
Baba, katika jina
Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, tunawakabidhi vijana hawa mikononi mwako, wa kike na wa kiume.
Tunaweka wana wako mbele zako mchana wa leo Kristo, najua kwamba hawa ni wanafunzi. Bwana Yesu, endelea kuwalea hawa mikononi mwako Bwana, waendapo shuleni shuleni, baraka zako Bwana zikutane nao, uwalinde, uwaepushe na balaa zote uwaepushe na mafundisho mabaya mabaya ya kuwapotosha vijana hawa, vijana wavulana ambao hawajaoa na kuolewa.
Tazama ni wanafunzi Baba, wanakokwenda kule wanakumbana na elimu nyingi, wanakumbana na mambo mengi ambayo yanapotosha akili zao, ambayo yanawashawishi kutenda na kufanya iliyo maovu. Ninasimama kinyume na roho zote hizo ambazo zinawafanya watoto hawa kutokusikiliza wazazi manyumbani, kuwashawishi na kufanya matendo maovu.
Bwana Yesu, uendelee kuwashindia katika jina la Yesu Kristo.
Baba, kila pepo mbaya ambayo pia inaweza kusimama na kuwazuru watoto hawa, ninailaani, ninaikemea, ninaiapiza kwa jina la Yesu.
Bwana wa amani, wakuwadhuru pia Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waangalie Bwana wale ambao wajaamua, wanaokuja tu kwa sababu mzazi wangu ni mkanisa, mimi niende.
Hiyo pepo ishindwe, hiyo pepo ikome, hiyo pepo tunakwenda kuiharibu.
Hapana.
Tunaharibu hizo roho katika jina la Yesu, tunazichoma, tunaziunguza, tunakata connection zote za nguvu za giza ambazo zimeunganishwa katika nchi ya Marekani kwa ajili ya kushambulia wanafunzi kwa njia moja hata nyingine.
Ukristo ni kila mmoja jinsi alivyokupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake Kristo. Asante kwa neema yako watoto wako ni mwingi ambao utakwenda kutenda kazi. Tunafunga hewa zote mbaya. Huu ni mwisho wa mwaka.
Tunaharibu, tunang'oa, tunaapiza, tunanyamazisha kimya kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunaomba walinde, wasaidie, wawe salama chini ya neema yako, ulinzi wako unatosha kwa jina la Yesu.
Miinuko yote ikanyamaze kimya. Baba, wapake mafuta mabichi, uonekane ndani yao, walinde Kristo, uwapiganie vita vya usiku, vita vya mchana, walinde watokapo na waingiapo.
Asante sababu wewe msaada. Msaada ulitoka kwako. Daudi alipoinua macho yake wakati alipokuwa anapata maadui, alisema, Bwana, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Baba, wanakokaa mashuleni wazungukwe na wewe Kristo wa neema yote, wape akili na ujuzi. Pepo za kupoteza fahamu shuleni, pepo za kutokusikiliza na kuelewa kile wanachokwenda kufundishwa, ninazikamea, ninazilaani kwa jina la Yesu.
Hivyo naomba kwamba msaada wa vijana hawa utoke juu, kwa sababu ndiko kuna ulinzi mkuu, mlinde ulinzi wa ajabu usiolinganishwa na ulinzi wa binadamu.
Ninaondoa akili mbovu, ninatangaza uelewa kutoka mbinguni ukae ndani yao. Na wanaotaka kushindwa na elimu, Baba, ninakemea hiyo pepo, wape shauku na nia ya kuwa na shauku ya kusoma katika jina la Yesu Kristo.
Utukufu wako Bwana, na kufanya mapenzi yako neema yako itakayozidi kuwalinda.
Baba, onekana ndani yao, walinde, wapiganie, wahifadhi,
Panua akili zao kwa kuzingatia mafundisho, panua vile mawazo yao Bwana ya kuelekea wewe Mungu katika mambo yote Kristo wakutegemea.
walinde kwa mamlaka yote, walinde kwa nguvu zote, walinde kwa utukufu wote, walinde kwa uweza wote, walinde kwa mamlaka yote.
Asante Yesu, sababu utapaswa kuomba kwa kanisani kuomba daima siku ya maisha yao Kristo.
Asante Baba kwa sababu kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako. Ni katika lile jina lako Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba kwa imani. Amen.
Haleluya.
Nahitaji madereva wote wapite mbele. Mkono wa Bwana Yesu utende maajabu. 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 Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaweka madereva wote vijana wako ambao wako chini ya miguu yako wanatumikia.
Baba, katika jina la Yesu, tazama wana wako hawa, wana wako wa kike na wa kiume, tazama ninawaweka mikononi mwako.
Bwana Yesu, walinde wakati wanapopita katika barabara mbalimbali, ambazo Bwana Yesu sisi wengine tunaona kwamba ni vitu vigeni kabisa, lakini wewe Bwana umewapa akili za kupita kila barabara na kupita kila eneo ambalo Bwana linaweza kurudi na kuwa na majukumu mazito mazito ambayo sisi hatuyaona.
Kristo, unasema ya kwamba hakuna siri iliyositirika ambayo haitafunuliwa. Tazama katika ulimwengu huu, katika nchi hii ya Marekani, ajali ni nyingi ambazo zinawasonga watu wako, zinasababishwa na nguvu za giza, zinasababishwa na mapepo. Nchi hii Bwana iko katika viwango vya juu kutoa makafara, na wanaotafutwa mara nyingi ni madereva.
Kwa hiyo tunaomba Bwana uwalinde vijana wetu hawa wakati wanapoendesha magari,
Baba, ninawakabidhi mikononi mwako, ninapinga ajali zote, ninapinga accident zote katika jina la Yesu.
waepukane na balaa zote za barabarani na pepo wabaya katika nchi ya Marekani ambao ina vishawishi vingi na vizuizi vingi ambavyo Bwana vinakuwa vipingamizi kwa jina la Yesu.
Wana wako wanaposimama kuendesha gari katika mabarabara, naomba damu yako Kristo ifunike gari zote ambazo wanakwenda kuziendesha katika jina la Yesu. Walindwe na wewe, uwatie nguvu, wasipoteze fahamu, wasione giza, miguu isigande kwenye gari zao.
Jina lako litukuzwe Bwana, mapenzi yako ndio kufanyika mchana na usiku.
Baba, uwatie nguvu, uwalinde kuanzia sasa.
Bwana Yesu, wakutegemee. Unasema wote wakutumainio ni kama mlima Sayuni ambao unang'aa milele, kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo wewe Bwana unavyozunguka watu wako tangu sasa na hata milele.
Ninakemea miinuko yote na roho zote ambazo zimepanga mbinu mbaya kwa ajili ya watu wako kwa kusawazisha maajali. Ninakemea, ninalaani kwa jina la Yesu. Hizo roho, hizo pepo, hiyo miinuko inyamaze kimya, itulie.
Bwana Yesu watawale. Bwana Yesu tembea nao popote pale waendapo, wanawake waamkapo, watembeapo barabarani.
Ninaikemea, ninavunja, ninaharibu, ninaachia nguvu zako Kristo ndani ya watu wako wote.
Kristo, wewe mwenyewe uwe dereva zaidi ya wao, maana wewe ndio kocha Ambayo unatosha kabisa, utakwenda kuwasaidia.
Uwalinde Baba, uwalinde mfalme wa ajabu, wasiwe Dereva wao, bali wewe mwenyewe uwe dereva. Walinde, walinde kwa utukufu wote, walinde kwa nguvu zote, walinde kwa amani yote, walinde kwa usalama.
Neema yako na amani na ulinzi Bwana unatosha kuinua kila mmoja, uwazunguke Kristo, katika jina lako Yesu Kristo.
Baba, nawaweka mikononi mwako. Nina matumaini ya kwamba Kristo utaonekana, utatawala, nguvu zako zionekane ndani yao, ukatukuke na kutenda matendo makuu ya maajabu.
Amani yako na upendo wako mwingi na ulinzi wako Kristo wazunguke, watembeapo, wazungukapo kila sehemu ambayo ni ngumu, kwa jina la Yesu.
Kila mmoja apokea muujiza, kila mmoja apokea ishara, kila mmoja apokea maajabu, kila mmoja apokea ulinzi, kila mmoja apokea ukingo kutoka kwako.
Asante kwa kuwa upendo wako unanyooka juu ya kila mmoja.
Wewe ndiye Bwana unapana.
Bwana, uwe pamoja nao, uwasaidie, uwazunguke mizunguko njia zote, kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema kwa jina la Yesu, wote wapokee ulinzi na ukingo, watembeapo Kristo, watembee kwa amani na usalama. Ni kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba kwa imani.
Tosha, wewe mikono ya nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Wanaojisikia maumivu ya mwili, yaani wagonjwa, wasogee. Habecha kangola haleveni wakanga habecha eyeye kangola. Yes. Haleveni wakanga habecha eyeye kangola. Habecha kangola haleveni wakanga ome tata eyeye kangola. Oh, aleveni wakanga habecha eyeye. Habecha kangola aleveni wakanga ome tata eyeye kangola. Kangola aleveni wakanga habecha eyeye kangola. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, tunawaweka wana wako Bwana, kila mmoja shida yake unajua, kila magonjwa walionayo unayaona Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mzima, Mungu wa kuitwa na kuitika, Mungu aishie juu ya mbingu zote, Mungu ajuaye miili yetu, Mungu aliyeumba miili yetu, ukafanya nyama, ukatengeneza mifupa, ukaweka damu na maji katika miili yetu, ukapuliza pumzi ya uhai.
Wewe ni daktari tosha, ninakumbuka jinsi ulivyoletewa watu waliokuwa hawajiwezi, waliokuwa na magonjwa mbalimbali, waliokuwa vipofu, waliokuwa viwete, waliokuwa na magonjwa ya ukoma, waliokuwa na magonjwa ya kila aina.
Baba, mwanadamu akawa kiumbe hai. Unajua madhaifu yetu, unajua magonjwa ndani yetu.
Bwana Yesu, uliweza kugusa kila mmoja, na kila mmoja aliyekuja kwako hakuna aliyeenda na magonjwa.
Hukutuumba katika hali ya magonjwa, ulituumba katika afya njema. Magonjwa yametoka wapi? Yamesababishwa na yule mwovu shetani ibilisi.
Wote walisikia amani, wote walisikia uponyaji kwa jina la Yesu.
Ninasimama kinyume na kila nguvu za giza na kila uwezo wa mashetani ambao unashambulia watu wako kwa jina la Yesu.
Mapepo yakaogopa, magonjwa mengine yakaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Magonjwa ya kila aina ambayo inasimama katika watu wako, ninaihamasisha kimya, ninakemea, ninavunja, ninaharibu, ninawapaka mafuta mabichi kupitia uwezo wa damu ya mwana-kondoo wa Mungu aliye hai.
Na mamlaka hayo Bwana umetupa sisi, tunapoweka mikono yetu juu ya wagonjwa na watapata afya katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni daktari tosha, mganga juu ya waganga wote.
Jina lipitalo majina yote ni jina la Yesu. Baba, ninaamini ya kwamba kwako hakuna jibu haliwezekani, kwako hakuna magonjwa sugu, magonjwa ya presha, magonjwa ya uti wa mgongo, magonjwa ya tumbo kuuma, magonjwa ya macho, magonjwa ya kutembea na vitu mwilini, magonjwa ya kuota vitu vibaya, magonjwa ya kula uchafu kwenye ndoto.
Wewe ni juu ya yote katika yote na ndani ya yote. Uwasaidie wana wako, waponye watu wako Bwana, wajisikie amani, wajisikie uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu neema yako inatosha na nguvu zako zinatosha kumgusa kila mmoja Kristo, ili Bwana wapate kuondoka, ili Bwana wapate kubarikiwa, ili Bwana wasikie amani, Bwana wasikie uponyaji.
Ninakemea hizo zote hewa, nakemea hizo pepo, na disconnect nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Achia Roho Mtakatifu. Baba onekana, Baba tawala, Baba tukuka, Baba jidhihirishe, Baba jifunue, Baba tenda makuu, Baba tenda maajabu.
Miili yao iwe mepesi kwa sababu ya kuondolewa magonjwa walionayo ambayo ni mizigo mizito.
Fungua wote wanaofungwa katika jina la Yesu.
Unasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ninakata kamba zote za shetani ibilisi katika jina la Yesu.
Naomba wana wako wapumzishwe kwa sababu ya mizigo walionayo kama mizigo mizito, ili wapate kupona, ili wapate kusimama kwa jina la Yesu.
Naweka wana wako huru, wagonjwa wapate afya, wagonjwa wapate amani. Baba, ulisema ya kwamba na ishara hizi zitafuatana na waaminio, kwa jina langu watasema lugha mpya, kwa jina langu watakemea, kwa jina langu watakanyaga nyoka na nge, kwa jina langu watakula vya kufisha wala vitawazuru.
Bwana majeshi, hakuna aliye kama wewe. Unatosha, umeenea, mamlaka yako inatosha, neema yako inatosha. Bwana, unatosha tosha
Kwa jina la Yesu ninakemea kila roho mbaya, kwa jina la Yesu nakemea kila uweza, nakemea kila roho inayosababisha magonjwa katika miili yao, ikanyamaze kimya na kutulia.
Amani yako Kristo na upendo wako Bwana juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo.
Ninatangaza amani kupitia jina la Yesu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye utukufu, jina lenye uweza.
Amani yako Bwana iwe juu ya kila mmoja na kwa kila mmoja Kristo.
Baba uonekane, sawazisha amani ndani ya wana wako.
Bwana wa majeshi, hakuna aliye kama wewe, hakuna daktari zaidi yako Bwana.
Magonjwa hayatakutumikia, magonjwa hayatalisifu jina lako.
Umeumba miili hii na miili iko mikononi mwako, na kila sehemu ambayo iko matatizo katika miili ya wana wako unafahamu Kristo.
Wafunguliwe wakutumikie, wafunguliwe wawe huru, wafunguliwe washuhudie, wafunguliwe waongee matendo makuu ya maajabu.
Basi naomba Bwana, kama alivyosema Petro siku ile, Petro asema Bwana, tulicho nacho tunasema kwamba kila mmoja asikie amani, kila mmoja asikie amani, kila mmoja asikie uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Baba onekana, kutana na wote walioko mahali hapa, gusa kila mmoja kwa mwingine, gusa mkono wako Mungu si mfupi, gusa kila mmoja. Asante mfalme wa ajabu.
Wewe ni daktari tosha.
Onekana mfalme, onekana Mungu, onekana muweza, onekana Adonai, onekana El Shaddai,
Oh Bwana wa majeshi, hakuna aliye kama wewe, watosha, umeenea kila mahali, unaweka Tamalaki kwa kila mmoja, tamalaki mahali hapa, ili watu wako wasikie huru kwa sababu ya uponyaji.
Wewe ni Mungu mzima. Asante Baba, tunaomba kwa imani, tuna matumaini ya kwamba tuombapo unasikia, na wewe ni jibu tosha katika maombi na mahitaji yetu.
Muda wako ni mkuu, mamlaka yako ni makuu, kwa sababu uponyaji.
Ni kupitia lile jina lako tukufu, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba kwa imani.
Asante Mungu.
Amen. Na hilo ndilo neno.